Goodluck Gozbert. Mimi nizungumzie kama ni kurudi kwa Mungu, una vingi vya kuchoma, na hivyo hasa ndo vilipaswa kuvichoma. Utatakiwa uchome vingi, utatakiwa uchome denge, uvaaji brother, uchezaji kaka mkubwa, inawezekana hata mashairi yako kwenye mafiesta humu ambamo mlikuwa mkizunguka, mutarudi ni kwa Mungu, vyote vitatakiwa kubadilika kaka mkubwa, vitatakiwa kubadilika. Kwa Mungu hatutakiwi kunyoa denge, kwa Mungu kabisa. Sio Mungu wa kisasa. Huyu wa kisasa wakina Tony Kapora, APM type, Joe David type, Mwamposa type, nani type, Mkwani Musa type. Huyu mwingine wa kisasa huyu anaangalia rohoni, moyoni, hahangaiki na matendo yako ya kawaida na muonekano wako wa kawaida, tabia zako za kawaida. Lakini Mungu kabisa alitaka hizi ndevu hizi, hizi ndevu hizi, hizi nywele hizi ziwe katika Walawi 19 hapa, msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Hapana, maandiko hayo yalikuwa Agano la Kale. Agano la Kale halijafutwa lote. Mengi tunaiga akina Musa, tunaiga akina yale tu ambayo utayaona yamehaririwa, yamekanushwa, yameandikwa vinginevyo Agano Jipya. Hayo ndo fuata ya Agano Jipya. Yale ambayo hayajakanushwa popote yamebaki hivyo. Kwa Filipi 1 mstari wa 27 anasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama ipasavyo Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipowaona, niasikie mambo yenu kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili. Inaweza ikakugharimu kupoteza umaarufu zaidi ya hivi ulivyo. Inaweza ikakugharimu kupoteza marafiki kuliko hao ulionao. Kama utarudi kwa Mungu kabisa, ni karibu kila kilichokuzunguka, kinachokuzunguka ni wrong. Ni karibu kila ulichojua ni Injili, neno la Mungu, ni utumishi kwa Mungu, ni wrong. Mimi nakupa mwaliko, kama nataka kurudi kwa Mungu vya ukweli ukweli kabisa, njoo nikufundishe Mungu.